Jambo lingine, watu wameongea kuhusu habari ya tume ya Chande. Huyu Chande huyu tunayesema amefanya mambo ya kiduanzi, huyu Mungu alimtumia huyu. Mimi huwa niko rohoni, si mnajua? Huyu Chande huyu Mungu alimtumia, na nafikiri Mungu alimtumia, alidanganywa labda na Kabudi. Kabudi mwongo mwongo sana. Wakati kabla timu ya Chande, sisi ndio tulikuwa tunasema watu wameuawa, si ndio? UVCCM na serikali walikuwa wanasema watu hawajauawa. Chande amekuja amesema wamethibitisha watu 500 wameuawa. Maana yake Chande amesema kesi kule mahakama ya ICC kule Amsterdam Uholanzi inaweza ikaanza kwa sababu kuna watu wameuawa. Kwa mahakamani hatuendi kushindania kama kuna watu wameuawa, tunakwenda kusema nani kawaua. Sasa na nani kawaua? Rais Samia alishasema vizuri kwenye hotuba yake, alisema kuna watu walikuwa wanataka kufanya mapinduzi, vyombo vya dola vikatumia nguvu kuzima mapinduzi. Kwa Rais Samia atatuambia wale waliozima mapinduzi ni wakina nani na waliokuwa wanataka kufanya mapinduzi. Shahidi wa kwanza ni Samia. Mmeelewa? Rais Samia alihutubia akasema, kwanza alianza akasema who are you? Akaambia wazungu. Akasema mlitaka yafanyike mapinduzi halafu vyombo vya dola vikae kimya. Akasema vyombo vya dola vilitumia nguvu kupita kiasi kwa sababu vilizima mapinduzi. Samia atakwenda ICC atuambie hivi, hawa waliokuwa wanapindua ni wakina nani na waliozima mapinduzi ni wakina nani? Sio jamani? Kwa hiyo iko hivi, na ndio sababu sasa, sikiliza na hivi, ndio sababu sasa wakapendekeza hivi, kuna kitu kinaitwa kuundwa tume ya uchunguzi ya makosa ya jinai katika swala la Oktoba 29. Mlisikia sio? Mlisikia? Maana yake ni kwamba hiyo timu ya uchunguzi itaanza kuwahoji watu kama criminal, na ndio sababu katika ile tume ya Jaji Chande aliongea kitu kimoja, akasema wako watiania wa Chama cha Mapinduzi waliokatwa majina na wao walichochea maandamano. Hiyo kauli mimi nimeisikia polisi wa Sabei, msaidizi wa DCO anaongea na Kingai DCI, anasema tuko tunamhoji Lema wakati hajanioji. Anasema Lema anasema mbona hamwakamati CCM wakati CCM maandamano? Nikamwambia George, nimeongea wapi? Akaniambia kaa kimya utoke hapa. Maana yake pia anataka kuingiza CCM kwenye matatizo. Wanataka kuwahoji baadhi ya watu wa CCM, wawakamate, wakamate na viongozi wa Chadema ili watafute balance kwamba waonoi, wawape kesi ya ujinga waliofanya wao. Hiyo inawezekana kama nyinyi wananchi mtakubali. Hatuna muda wa kutosha Katoro, tutarudi tena kwa nafasi kubwa. Tuko viongozi wengi. Baada ya mkutano hii inaanza, tutagawanyika timu nyingi sana. Kibonde anaweza kawa timu yake, Sugu, Mahinyila. Tukawa kwa siku tunafanya mikutano mitano ili kukava nchi nzima kwa wakati mmoja. Naomba sana na Mungu awabariki sana. Tunaombeni mchango wenu wa fedha ili kazi hii iwe nzuri sana. Asalamu alaykum na Mungu akubariki sana. Asante brother.